Waziri wa mambo ya nje Balozi Dr. Augustine Mahiga amesema licha ya vikosi vya ulinzi kupambana na vita alivyovitaja vina sura tatu za kigaidi, waasi na wapiganaji kutoka nchi jirani, vikosi hivyo viko imara zaidi kuliko ilivyokuwa awali, na katika majukumu ya kulinda amani vinalazimika kupigana, vinafanya hivyo kama ilivyojidhihirisha katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Dr. Mahiga amesema hayo katika maadhimisho ya miaka 70 ya walinda amani yaliyofanyika Dar es Salaam na kubainisha kuwa kwa takriban miaka 10 ambapo Tanzania imetumikia vikosi vya kulinda amani vya Umoja wa Mataifa, miongoni mwao askari 30 walifariki dunia. Akisoma ujumbe wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, mwakilishi mkazi wa Umoja wa Mataifa hapa nchini Alvaro Rodriguez amesema kiongozi huyo amejumuika na walinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa nchini Mali ili kuonesha mshikamano wa umoja huo kwa walinda amani wanaokabiliwa na hatari kubwa ya kifo na hali tete. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Wakilishi kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania na Jeshi la Polisi ambao wameshiriki katika shughuli za ulinzi wa amani maeneo mbalimbali duniani kabla ya kuondoka katika uwanja huu, na tukio hilo litamaki mwisho wa ratiba yetu fupi.
Mashada ya maua yamewekwa kwenye mnada huu kama kumbukumbu au maadhimisho ya walinda amani ambao walipoteza maisha katika nchi zenye machafuko sehemu mbalimbali duniani. Na Tanzania ina takriban miaka 12 tangu kujiunga na Umoja wa Mataifa, ambapo waziri wa mambo ya nje Dr.
Asanteni sana na nawatakia mchana mwema.
Augustine Mahiga pamoja na mwakilishi mkazi wa Umoja wa Mataifa Alvaro Rodriguez wamezungumzia maadhimisho haya.
Vita tunavyopambana kule Kongo sasa hivi vina sura tatu. Kuna sura ya waasi ndani ya Kongo, kuna sura ya wapiganaji kutoka nchi za jirani ambao wamejikita Kongo, na kuna wapiganaji watokanao na ugaidi. Na mashambulizi hayo ndio yaliyoua vijana wetu, lakini sasa tuko imara na imara zaidi kuliko ilivyokuwa.
Tunapotambua umuhimu wa huduma na kujitolea kote duniani, pia ninasimama kidete kuchukua hatua kwa ajili ya walinda amani, hatua za kufanya operesheni zetu kuwa salama na za ufanisi zaidi katika mazingira ya leo yenye changamoto.
Ni gwaride maalum kabisa la maombolezo ikiwa ni maadhimisho ya miaka 70 ya walinda amani chini ya Umoja wa Mataifa yanayofanyika hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja.
Sisi Tanzania katika miaka 10 tumepoteza askari karibu 30 na walioumia. Ni kwa sababu hatuna uoga, daima tuko mstari wa mbele. Na sasa hivi pale ambapo hakuna amani, sisi bado tunakwenda. Na tunachotumia sio kulinda amani, ila kuleta amani. Ikibidi kupigana, tunapigana.
Meja Jenerali Henry Kamunde ni mkurugenzi wa ulinzi na amani Jeshi la Wananchi. Amesema kama kuna walinda amani wanaokiuka sheria na taratibu za kazi zao na Umoja wa Mataifa, basi watachukuliwa hatua stahiki.
Katika kundi lolote la jeshi linapopelekwa nje kuna taratibu zake. Kama kuna mtu anavunja taratibu hizo, basi kuna hatua zinachukuliwa. Kwa hiyo kama kuna mtu itatokea anavunja sheria zilizowekwa na Umoja wa Mataifa na zilizowekwa na Jeshi la Wananchi, basi kuna hatua ambazo zimeweka kiutaratibu atachukuliwa.
Wakati dunia ikiadhimisha miaka 70 ya walinzi wa amani katika nchi mbalimbali duniani, kauli mbiu ya mwaka huu ikisema miaka 70 ya ulinzi wa amani, kujitolea na kutumikia. Kutoka Dar es Salaam, Temaluge Kasuga.